Nini yake?
Sijafahamu.
Bwana, kuna mambo sasa hivi yameamua kuzuka kwelikweli.
Yapi tena?
Mimi sielewi. Hapa katika misikiti sasa hivi kuna sehemu fulani wale watu wa mazebu wale.
Zeba lile zeba
Yale nani wanaitwa? Mimi sasa hivi sitaki kusalimiana nao.
Mimi naungana wewe pia.
Wale
Naungana wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wanajikuta
Ikhwani, vipi hali zenu?
wa alaikum salaam warahmatullahi.
Salamu akhi.
Salama.
Kheri.
Nimekaa pale nasikia dhehebu dhehebu, mimi siwasalimii.
Ndio.
Kwanza ndugu zanguni katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kushikamana bila kujali itikadi zetu, bila kujali madhehebu yetu.
Naam.
Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia kusema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja na wala msifarakiane.
Wala tafarraqu.
Madhehebu isije katufanya ikawa ni sababu ya sisi kuacha kusalimiana. Madhehebu isije ikawa ni sababu ya sisi kuacha kusaidizana. Madhehebu isije ikawa ni sababu ya sisi kuacha kutembeleana. Sisi ni Waislamu, umma wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja. Tushikamaneni kwa pamoja ili tulete maendeleo katika dini yetu. Hali kadhalika naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi za Waislamu wote dunia nzima, tushikamane na Qur'ani na Sunna. Uislamu iwe ni daraja yetu ya mwanzo na madhehebu yetu iwe ni daraja yetu ya pili. Isiwe sababu ya madhehebu tukachukiana, tukaacha kusalimiana, tukatukanana, tukabezana. Qur'ani yetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja. Tushikamaneni na vyote hivyo na wala tusifarakiane. Hakika tukishikamana Uislamu wetu utasonga mbele. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na
Faidika na